Hutaki gwede gwede wewe. Hutaki kabisa.
Ah, ke Mungu.
Tondoke, tondoke.
KISUGU, mapema sana nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Leo ni burudani nzuri hivi ambayo hapana shaka mlikuwa mnaisubiri kwa hamu kama wanasimba.
Yaani kweli ni kweli ni burudani ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu, lakini nafikiri nyinyi mmekuwa mashahidi. Mmeona saizi saa 5, lakini namna ambavyo wana Simba walivyokuwa wanakuja katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza kuja kuishuhudia timu yao. Na hii inamaanisha mapenzi ya kweli juu ya timu yao na mahaba ya kweli juu ya timu yao. Na naamini leo tunakwenda kutengeneza historia kubwa katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Inapofika saa 7 kasoro, basi uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza utakuwa full house. Nichukue tu nafasi hii niwaombe wana Simba waliokuwa karibu wajitahidi wafike hapa ili kuhakikisha kwamba wanafika mapema, wanachukua siti zao kuja kuona burudani, kuja kuiona timu yao inachukua pointi tatu dhidi ya Azam Football Club ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya kwenda kukaa juu pale kileleni na kuweza kuchukua ubingwa wa NBC.
Kwa namna ambavyo mnaingia kwenye mchezo wa leo, ni mchezo ambao ukijaribu kuangalia Azam ni kama wao walikuwa wanausubiri sana, isipokuwa ratiba ilikuwa ndio inaugeuza mchezo, unaenda huku unaenda huku. Ninyi safari hii wanasema Simba hii imejipata.
Kugeuza kwa ratiba kulikuwa na maana ya kuonyesha tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo. Na Simba ndio timu pekee iliyokuwa na viporo vingi kuliko timu nyingine yote ndani ya nchi. Moja ya sababu kuwa na viporo vingi kwa sababu tulikuwa na majukumu makubwa kwa kitaifa na kimataifa ili kuhakikisha jambo linakwenda sawa sawa. Sisi ndio tunawakilisha nchi katika mashindano ya African Football League. Sisi hivi tunavyozungumza ndio wawakilishi katika mashindano ya Afrika, si ndio? Klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hivi viporo vilivyokuja havikuja kwa bahati mbaya, vilikuja kwa dhahiri shairi kwa sababu sisi ni wakubwa, tulikuwa tunawakilisha nchi. Sasa wao walikuwa wanasema kwamba sisi tunawakimbia, sisi tunawaogopa. Kile kijimbo sasa sisi si vilima tunafanyaje? Tutakutana leo siku ya Jumaa, leo tunakutana katika uwanja wa CCM Kirumba. Timu iliyoanzishwa 1935 kwa mujibu wa historia ambazo tumezikuta inakwenda kukutana na timu ambayo imeanzishwa mwaka 2008.
Historia lakini zipo, lakini zipo kwa ajili ya
Na timu hii iliyoanzishwa 2008, maana yake ukenda 2008 kapanda bwana. Ligi kuu wakati huo walikuwa hii 2000 na wewe unazungumza wewe. Wabeba viroba vya unga ndio walikuwa wameanzisha hiyo timu huko. Hii timu imeanzishwa na wabeba wa unga Mzizima pale. Ndio akajitafuta mpaka leo anaweza kusimama katika watu kusema nao timu. Kwa leo timu kubwa inakwenda kukutana na timu ndogo katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Lakini siku zote nafika mahara, ukimwona mtu jeuri, tafuta namna sehemu gani unaweza kwenda kumhukumu. Tumeiacha Morogoro, tumeiacha Pwani, tumeiacha Dodoma, tumeiacha Shinyanga, tumeiacha Tabora, tuko wapi? Mwanza.
Inamaanisha nini?
Maana yake tumeona sehemu sahihi ya kumchinjia Azamu, mfungi hata kamba ni Mwanza. Yaani hata kamba sio mfungi.
Uhangaiki.
Kiulaini.
Atoke.
Atoke, atoke, atoke. Unajua unapotaka kuchukua ubingwa, hakikisha kila mechi inakuja mbele yako unapata matokeo mazuri. Leo Watanzania, sio wana Simba, Watanzania macho yao yote yatakuwa katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza. Moja, kuangalia timu bora katika bara la Afrika inacheza. Pili, wanakuja kuangalia mchezo wa haki unakwenda kutafsiriwa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Mchezo wa haki una maana gani?
Sisi hatuna ule mwimbo ule nani alikuimbaga? Ni bebe, ni bembeleze, ni Rose Muhando. Hamjui bana, hamjui bana.
Mambo ya Mungu.
Hamjui Waswahili wameshakata moto bana. Waswahili washakata moto.
Kuna Waswahili kumbe
Jana kuna mama anasema, "Oh, tunasema Sigamonde." We white yangu unataka kumgusa mama, mwache atoe ya moyoni. Aniyeua kwa upanga na atakufa kwa upanga. Kama nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema sisi tunashinda hatuna furaha, na leo semeni nao wanashinda hawana.
Wanasema muhimu pointi tatu wao.
Alama tatu wanataka.
Wanasema muhimu pointi tatu.
Kumbe wanasema sasa alama tatu.
So ile tena.
Ile tena kwamba furaha. Hivyo si ndio? Ndio kwa mara ya kwanza nchi tunatengeneza rekodi, nyinyi waandishi hamsemi. Kuna striker kaitwa katika nchi ana mechi tatu hajawahi kuwa hata offside.
Kumbe hana hata offside.
Yaani ile filimbi ya offside tuonekana huyu alikuwa anatamaa kufunga goli.
Hana.
Lakini kwa nini nyinyi hamsemi?
Dada mambo hiyo inabidi rekodi hiyo.
Kwa hiyo lazima niwaambie wana wa Mwanza waje katika uwanja wa CCM Kirumba, waje kupata burudani, waje kuiona timu yao, lakini lazima niseme ukweli, niwapongeze sana wana Mwanza. Jana tulikuwa katika hamasa mji wote wa Mwanza.
Tumetembea katika matawi yote makubwa ya Mwanza. Kiukweli lazima niseme kwa uzoefu wangu kutembea katika mikoa yote ya Tanzania, sijawahi kuona mapokezi ambayo wana Simba waliyopata zaidi ya Mwanza jana, jinsi ambavyo walivyotupokea. Na hii ni dalili tosha ya kuona kana kwamba wana Mwanza kuitaka hii mechi iletwe Mwanza, wana jambo lao juu ya Azam Football Club.
Asante.
Na jana wameniambia Kisugu, wewe kazi yako umemaliza, wewe tulia, tuachie sisi.
Kazi gani?
Walijua mimi nimekuja kupa point tatu, wakaniambia Kisugu hapana, point tatu tutazimaliza sisi. Wana Mwanza wamebeba zamana. Na leo niwaambie wana Mwanza leo tukimpiga Azamu pa goli tatu ametulia. Hakuna mwana Mwanza anatakiwa kulala ndani leo. Leo tunakiamsha. Tunakiamsha leo. Labda sisi tunaingia huko National huko, tunaingia Nyegezi huko, tuna King Faida bwana. Tunasosea. Afadhali wana Simba tumeonana.
Afadhali wana Simba tu.
Leo hiyo CCM Kirumba mjini Mwanza.
Nasema chini kuna moto.
Kanyaga, kanyaga, chini kuna moto. Leo unapata burudani zote Simba Sports. Burudani zote unapata pa Simba Sports. Leo Mwanza hailaliki.
Asante.
Tunakwenda kumpiga Azamu tu, tukimpiga tu. Nisikilizeni nilichokwambieni, tukimpiga tu. Tunaanza CCM Kirumba, tunapandisha njia, kwanza tunakula kushoto Rock City.
Asante.
Tukishapiga hapo kushoto goma linateremka. Tunaingia mitaa katikati hapo. Alafu sijui kuna maeneo yanaitwa Ghana hapo sijui wapi na timba timba hapo. Wewe acha bwana. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa sawa, wachukue tiketi zao kwa kisha wanakwenda kuisupport timu yao.
Kumbukumbu ya mwisho mbele ya timu kubwa hapa katika uwanja haikuwa nzuri kidogo, si ya kufurahisha. Faisal Salum, sihitaji timu yake iliyopita, nahitaji kwa sababu yuko kwenye timu nyingine. Leo tena yupo Faisal Salum mbele ya Azam FC kwenye mchezo huu wa ligi kuu soka. Udhibiti wa Simba, udhibiti wa Faisal, mna hasira kiasi gani mbele yake?
Kwanza niseme yaliyopita si ndwele tugange. Na tumekuja uwanja CCM Kirumba si kumwangalia Faisal Salum. Tumekuja kuiangalia Azam Football Club. Tumekuja hapa mechi ya mwisho ni kili tulipoteza, nami nilikuwa shuhuda. Ile mechi ilikuwa Azam Federation Cup. Leo tuko kwenye NBC. Ni mechi mbili tofauti. Tulikuja Mwanza kipindi kile kocha wetu akiwa yule nani yule? Benziski sijui nani yule?
Alikuwa Pablo Franco.
Pablo, sio? Lakini leo tuna kocha bora katika bara la Afrika, Benchika.
Ambaye anabadilisha kila mchezaji.
Tulikuja Mwanza tulipoteza goli moja, Faisal Salum akifunga goalkeeper akiwa Kakolanya. Leo tuna goalkeeper wanne, goalkeeper namba 1 anaongoza kudaka penalti katika bara la Afrika, hata Afrika Kusini goalkeeper mwingia Alisali. Kwa hiyo akicheza Ally Salim, watu wako burudani, wamefurahi, wanajua golini kuna ulinzi. Ukimtoa Ally Salim, ukimweka Aishi Manula, watu wanajua goalkeeper namba 1 katika bara la Afrika, bara nani Tanzania, yupo amesimama. Ukimtoa yeye, ukimweka Lakren, watu wanajua kabisa ndio goalkeeper ambaye amesababisha FAR Rabat kwa mabingwa wapi? Lango liko. Kwa hiyo unapozungumzia mechi ile nyingine na unapozungumzia mechi hii nyingine.